Wakenya waachwa mataani na serikali ya Hustler. Gharama ya juu ya maisha inaendelea kuwakera Wakenya wengi mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi.
The president should really address the poverty issues. Uchumi imeenda high, people can't afford food. In Turkana County, it's very hard for people to afford three meals in a day.
Wananchi wa kawaida wamelemewa na maisha. Saa hii hata kuweka fuel tu hata kwa hii pikipiki tunashindwa na hii maisha na gharama ya maisha venye inapanda.
Na fuel kila siku ama mafuta kila siku inaongezwa. Mimi nasikia ni kama inaelekea kuwa 300.
Kuna watu hata wa chakula ya siku moja ya siku hawana, naona.
Kutoka wakati wa kampeni alituambia hii ndio serikali ya mkulima mdogo, ndio ya kuangusha mafuta, ya kuangusha uchumi, kila kitu. Baada ya siku 100 ataangusha kila kitu. Lakini kwa saa hii mimi kwangu niko na huzuni sana juu vile nilikuwa natarajia hakuna hata moja tu amenihusisha hata.
Ya Rais Ruto kula kiapo ilikuwa wazi, freedom has come. Lakini kadri siku zinakuwa wiki, nazo wiki zikikuwa miezi, hali inazidi kudorora zaidi.
Mimi ni mfanyi wa bodaboda, sasa mafuta iko juu na bado natarajia ati itafika hadi 300. So mi naona hii serikali hakuna mahali inatujali. Kama angekuwa tu na ile huruma ya utu, akumbuke vyenye alituambilia, ahadi zenye alituambilia wakati wa kampeni, hiyo ingeandamana na zile vitu anafanya.
Mimi mpaka mtoto wangu ako home hawezi soma, hata sijui kama atafungua shule tena.
Alisema ni bottom up, lakini hatuoni bottom up. Juu sasa ikiwa sasa kama hii mzigo kazi yetu imetushinda mpaka kuuza, kuna makastoma juu vitu zimepanda. Kwanza kama hii biashara yetu wametupandishia mizigo 20%. Mzigo ulikuwa unanunua 30,000 unanunua 45K. Hata ukikuja hapa hakuna customer kununua. By the way, hatupendezi. By the way, tunaumwa sisi wananchi wa kawaida juu sasa mpaka chakula ya kuwekelea kwa meza ni shida, watoto wetu wanalala njaa.
Ahadi za serikali ya Hustler wakati wa kampeni zasalia hewa tu, Wakenya wasijue la kufanya. Haya ni makala ya Upekuzi, langu jina
Mwokoma Gabriela.
Wimbo wa "Ni nani anayejua shida zetu ni Hustler" ulitamba wakati wa kampeni.
Shida zetu
ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Ruto.
Power is transient and the people of Kenya will overcome.
Lakini sasa ni kama Hustler hajui shida zetu. Ushuru unazidi kuongezwa, mafuta yanapanda kila mwezi, bei ya bidhaa imekuwa haishikiki, pesa imetoka mfukoni. Wanjiku amelalamika vya kutosha, hasira zimefika mwisho. Rais Ruto katika hotuba yake kwa taifa bungeni alikubali maisha ni magumu.
We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating.
Ni je, yeye anataka tufanyeje na ndiye ako na mamlaka na uwezo wa kupunguza ushuru na gharama ya juu ya maisha?
Mpango yetu ni kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, na kuondoa njaa ni lazima tuwe na mpango.
Change ideas. My boss, President William Ruto, tells us every day.
In our plan, we identified three primary challenges.
Lakini mbona iwe hivyo? Mbona Ruto alaumu vita vya Ukraine na alisema ako na plan?
The war in Ukraine has created a very dire situation in the East Africa and in the whole region of Africa because three things have happened. Number one, commodity prices have escalated because of the war.
Whether you're talking about fertilizer, whether you're talking about grains, and as a result of the war, we have a serious situation of escalating prices of food items. And that has resulted in higher costs of living in our continent, with very detrimental effects on populations, on people. The COVID-19 pandemic, coupled with global supply chain disruptions and geopolitical conflicts, significantly raised inflation and interest rates, adversely affecting our economy, while low agricultural investment and a prolonged drought led to food shortages and made Kenya a net importer of food in a volatile international market.
Tafadhali Rais Ruto, sikia sauti za Wakenya, tuonee huruma, upunguze ushuru, maana umetufinya sana. Gabriel Mokoma, makala ya Upekuzi.
Power is transient.